Guy is powerful. The Bible says, I write to you, young men, because you are strong.
Biblia inasema nawaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. So like I said, you need anything? We're going to do teaching this morning.
Asubuhi ya leo tutafanya mafundisho.
Every Sunday morning, I like to teach.
Kila Jumapili asubuhi mimi napenda kufundisha,
Because the body of Christ grows by teaching.
kwa sababu mwili wa Kristo unakuwa kwa kufundishana.
I love miracles.
Mimi napenda miujiza,
Oh boy, I love supernatural.
napenda sana mambo ya kiungu hivyo.
It convinces people that Jesus is alive.
Huwa inashawishi watu kama Yesu yuko hai.
I went to preach to a young man on the street. I was doing evangelism.
Nilikuwa nafanya uinjilisti kwa kijana mmoja mtaani,
So I stopped him and I gave him a gospel tract.
kwa nikasimama na kumpa kipeperushi cha Injili.
He took the tract and tore and poured and put it on me.
Akakichukua kipeperushi akakivua, akakichana na akanirushia mwenyewe.
Yeah, I like trouble.
Mimi napenda sana kama matatizo ya namna hiyo.
Wow, you did that?
Umesema umefanya hivyo?
He said, yes.
Akasema ndio.
I said, why?
Nikamwambia kwa nini?
He said, you are preaching nonsense.
Akasema mnahubiri vitu ambavyo havina maana.
I said, very good.
Nikasema vizuri sana.
I said to him, do you know me?
Nikamwambia unanijua?
He said, no.
Akasema hapana, sikujui.
And I told him the day he was born.
Nikamwambia siku ambayo alizaliwa.
He said to me, are you from my village?
Akasema je, umetoka kule kijiji changu?
I said, no.
Nikamwambia hapana.
And I said to him, this is your mother's name.
Hapo nikamwambia kwamba hili ndio jina mama yako.
He said, do you know me by any means?
Akasema unanijua kwa jina lolote?
I said, no.
Nikamwambia hapana.
I gave him 28 revelations there.
Nilipata Ufunuo 28 pale.
There. He started to shiver.
Akaanza kutetemeka.
He began to cry. He said, who are you?
Akaanza kulia. Akasema wewe ni nani?
I said, I'm not finished with you.
Nikamwambia bado sijamalizana na wewe.
Kneel down.
Piga magoti.
Give your life to Jesus.
Mpe Yesu maisha yako.
On the road.
Barabarani.
On the road. I like trouble.
Napenda sana matatizo namna hiyo.
But this morning,
Lakini asubuhi ya leo
we are going to just be very humble.
tutakuwa wanyenyekevu sana.
Then in the evening
Alafu mchana
is fire, thunder, lightning, brimstone, tsunami, earthquake.
ni moto, radi, radi.
You are tired. He's tired of interpretation. Hallelujah.
Hallelujah.
So this morning, as a way of teaching, I'm taking from 1 Thessalonians 5, verse 17.
Kwa asubuhi ya leo, kama namna ya kufundisha, tutasoma Wathesalonike wa kwanza 5:17.
1 Thessalonians chapter 5, verse 17.
5 mstari ule wa 17.
Why should we pray without ceasing?
Kwa nini hatutakiwi kukoma kuomba?
Hallelujah.
Hallelujah.
Why should we pray without ceasing?
Kwa nini hatutakiwi kuomba? Kwa nini hatutakiwi kuomba bila kukoma?
If you have your Bible,
Kama unao Biblia yako,
let's read that place.
tusome huo mstari wa Wathesalonike wa kwanza.
One of the shortest verses in the Bible.
Moja la andiko fupi sana kwenye Biblia.
I will read in English.
Nitasoma kwa Kiingereza.
Pray
Ombeni
without ceasing.
bila kukoma.
Did you see that in your Bible?
Umeona hiyo kwenye Biblia yako, sio?
Pray without ceasing.
Ombeni bila kukoma.
When you stop praying,
Unapoacha kuomba,
something stops happening.
kuna kitu kinaacha kutokea.
So the Bible says that we should pray
Kwa Biblia inasema kwamba lazima tuombe
without ceasing.
bila kukoma.
Okay, so I'm ready. I hope the media team is ready because I'm going to run very fast because of the afternoon service. I think they will come up. Let's concentrate. They will come up, but I don't want to. You can write down the verses. Amen. Write down the verses. Okay, it's here. All right, give me in English. Hallelujah. Okay, in King James, it says, pray without ceasing. This should be Living Bible or something. Be on, this is another translation. Do you have King James? Be unceasing. I love it. I love it. And persistent in prayer. Do you have another? Just give us more translations.
This is good. I'm enjoying it. Okay? Do you have King James or something? The King James says, I'd like you to read in Swahili later. The King James says, pray without ceasing,
Ombeni bila kukoma,
or be unceasing and persistent
msikome na muendelee katika maombi.
in prayer. I went to South Korea. I stayed there for some days. I noticed I have not on my television
Nilienda kwenye Korea Kusini nikagundua baada ya siku kadhaa kwamba sijaangalia TV kwa siku moja,
for one day, because every moment I had
kwa sababu kila muda niliopata ulikuwa unatumika kwenye kuomba.
was used for prayer. Last 2 weeks, I was in Zambia,
Juma mbili zilizopita nilikuwa Zambia, Lusaka.
Lusaka. Had a big conference.
Nilikuwa na kongamano kubwa.
Big conference.
Kongamano kubwa.
And then they gave me a big place to stay.
Wakanipa sehemu kubwa ya kukaa.
Big place.
Sehemu kubwa nzuri.
When I was leaving to the airport, I just realized I've never on my television.
Nilipokuwa naondoka kwenda airport, nikagundua sijawahi kuwasha TV, television pale.
There are two televisions in that room.
Kuna TV mbili.
Hi. Every second I had
Kila muda niliopata ni maombi.
prayer.
Maombi.
Now I came to Tanzania.
Sasa nimekuja Tanzania hapa.
This one. Since I came, I've not on my television.
Toka nimekuja sijawasha televisheni yangu.
Maybe I'll go on it today.
Labda leo naweza kwenda kuiwasha.
Then is this morning I realized there are two televisions in my big room.
Hapo ndo nikagundua kwamba nina TV mbili pale chumbani kwangu.
One in the parlor, one in the room.
Moja chumbani.
Why have I not on the television?
Kwa nini sijaziwasha?
Prayer.
Maombi.
Today receive the spirit of prayer.
Leo pokea roho ya maombi.
Shout a loud amen.
Sema amen kubwa.
Receive the grace of prayer.
Pokea neema ya maombi.
Shout a loud amen.
Sema amen kubwa.
When you begin to pray,
Utakapoanza kuomba,
things will begin to happen in your life.
mambo yataanza kutokea kwenye maisha yako.
Power of prayer. Why should we pray without ceasing?
Kwa nini hatutakiwi kukoma kwenye kuomba?
You may want to write it.
Inabidi uandike,
Since this is 2022,
kwa sababu ni mwaka 2022.
I have 22 reasons for you.
Nina sababu 22 kwa ajili yako.
I'll be fast.
Nitakuwa kwa haraka.
If it was 2025, I would have given you 25 reasons.
Kama ingekuwa mwaka 2025 ningekupa sababu 25.
So 22 reasons
Kwa sababu 22
why you should pray.
kwa nini inabidi uombe?
One, prayer clears the atmosphere.
Ya kwanza, maombi yanasafisha hali ya hewa.
1 Timothy chapter 2 verse 8.
Timotheo wa kwanza 2:8.
1 Timothy chapter 2 verse 8.
Timotheo wa pili 2:8.
2 Corinthians 10 verse 4.
Wakorinto wa pili 10:4.
2 Corinthians 10 verse 4.
Wakorinto wa pili 10:4.
Jeremiah 1 verse 10.
Yeremia 1 mstari wa 10.
I always repeat the verse, Jeremiah 1 verse 10.
Yeremia 1 mstari ule wa 10.
What does prayer do?
Maombi yanafanya nini?
It clears the atmosphere.
Yanasafisha hali ya hewa.
Anytime there is not much prayer, the atmosphere is tense.
Mara zote kunapokuwa hakuna maombi ya kutosha, anga inakuwa ina shinikizo,
The place is heavy.
mahali panakuwa pazito, watu wako tu, wengine wanalala.
People are dull. Some are sleepy. Prayer clears the
Maombi yanasafisha anga.
I will not read the scripture. You read it at home.
Sitasoma maandiko, tutasoma nyumbani.
Oh, you got my, thank you for that. Number two, remember we have 22, so we have to be fast.
Sababu ya
Number two reason why we should pray without ceasing.
pili,
Prayer helps you to overcome the forces of darkness.
maombi yanakusaidia kushinda nguvu za giza.
Prayer helps you to do what?
Maombi yanakusaidia kufanya nini?
Overcome the forces of darkness.
Kushinda nguvu za giza.
Psalm 30 verse 5.
Zaburi 35.
Psalm 30 verse 5.
Zaburi 35.
Isaiah 21 verse 11.
Isaya 21, Isaya 21:11.
Isaiah 21 verse 11. What does Psalm 30 say? It says, weeping may endure but for a night.
Psalm 30 verse 5.
Zaburi 35.
Weeping may endure but for a night, but joy comes in the morning.
Lakini furaha yaja asubuhi.
It is prayer that helps you go through the night.
Ni maombi ambayo yanakusaidia kuvuka usiku.
Prayer breaks the powers of darkness.
Maombi yanavunja nguvu za giza.
Number 3, prayer builds your faith.
Jambo la tatu, maombi yanajenga imani yako.
Prayer builds your faith.
Maombi yanajenga imani yako.
1 Corinthians 14 verse 4.
Wakorintho wa kwanza 14:4.
1 Corinthians 14 verse 4.
Wakorintho wa kwanza 14:4.
It says, when you pray in tongues, you are edifying yourself.
Wanasema unaponena kwa lugha kwamba unajijenga.
Jude verse 20.
Yuda 20.
Jude has only one chapter.
Yuda na sura moja tu, mstari ule wa 20.
Verse 20. It says, building up your faith, praying in the Spirit.
Inasema kujenga imani yako ni kuomba katika Roho.
So prayer builds up your faith.
Kwa hiyo maombi yanajenga imani yako.
A child of God who knows how to pray cannot come down in faith.
Mwana wa Mungu ambaye anajua jinsi ya kuomba hawezi kushuka chini.
In fact, let me say this.
Kama mtu akisema kwamba mwanaume wa maombi ni mwanaume wa imani,
A man of prayer is a man of faith. Anybody you see always afraid
yoyote ambaye unamwona siku zote ana hofu na ana hofu, sio mtu wa maombi.
and fearful is not praying. If you see anybody always panic,
Ukimwona mtu yote mara zote ana shida, basi maisha yake ya maombi ni dhaifu, kwa sababu maombi yanajenga imani yako.
his prayer life is weak. Because prayer builds up your faith. Number four.
Jambo la nne,
Reason why we should pray without ceasing.
sababu ya kwa nini tunatakiwa kuomba.
Prayer prepares us for the storms.
Maombi yanatuandaa kwa ajili ya dhoruba.
Prayer does what?
Maombi yanafanya nini?
Prepares us for the storms.
Yanatuandaa kwa ajili ya dhoruba.
Luke 22 verse 31.
Luka 22:31.
Luke 22 verse 31.
Luka 22:31.
Jesus said to Peter, Satan is planning to deal with you.
Yesu akamwambia Petro, shetani anaenda kukushughulikia.
Satan is planning to sift you.
Shetani anapanga kupigana na wewe, lakini
But I have done what?
nimefanya nini?
I have prayed.
Nimeomba.
Prayer prepares you for the storm.
Maombi yanakuandaa wewe kwa ajili ya dhoruba.
He said, I prayed for you so that when you have gone through it, your faith will not be destroyed and you will restore the brethren.
Sasa nimekuombea ili kwamba mtakapopitia hayo imani yenu haitaharibiwa, na wewe utawarejesha wale ndugu kwa maombi.
So prayer, when you pray enough, it's like joining a flight.
Unapoomba vya kutosha, ni kama vile Biblia inasema
The pilot says, we are going to enter the place of turbulence.
tutaenda kuingia mahali pa shida.
What should you do?
Utafanya nini?
Put on the seatbelt.
Uwefunga mkanda wako sasa.
Why?
Kwa nini?
So that you will not collapse in the flight.
Ili kwamba hamsizimia katika ndege.
Prayer is a seatbelt
Kwa hiyo maombi ndio huo mkanda katika shida za maisha au dhoruba za maisha.
in the storms of life. Prayer is that seatbelt in the storms of life.
Maombi ndio huo mkanda katika dhoruba za maisha.
Number 5, why do we pray?
Jambo la tano, kwa nini inabidi tuombe?
We pray in order to obtain mercy
Tunaomba ili tuweze kupata rehema na kupata kuona imani.
and find grace. Mercy and grace.
Rehema, rehema na neema.
Some of you have been saying, God, have mercy on me.
Wengine wanasema Mungu ni rehemu.
How do you obtain that mercy?
Unaipataje hiyo rehema?
Through prayers.
Kupitia maombi.
Hebrews chapter 4, verse 16.
Waebrania 4 mstari wa 16.
Hebrews 4, verse 16.
Waebrania 4:16
He said, come into the Holy of Holies.
inasema njooni patakatifu patakatifu, ingieni katika hekalu la rehema
Come into the throne of grace, that ye may obtain mercy and find grace in the time of your need.
ili muweze kupata rehema na mpone imani katika muda wa mahitaji yenu.
Why do I need to pray?
Kwa hiyo inabidi nahitaji kuomba.
Because prayer makes me to have mercy and favor.
Kwa maombi yananifanya nipate rehema na kibali.
Mercy is obtained in the place of prayers.
Neema, rehema inapatikana mahali pa maombi.
When you pray, you will have mercy.
Unapoomba unapata rehema, unapata kibali.
You find favor. Number 6, why do we pray without ceasing?
Jambo la sita, kwa nini hatutaki kukoma katika kuomba?
Because prayer helps our government
Kwa sababu maombi yanasaidia serikali yetu
and makes us live in peace.
na inatufanya tuishi kwa maombi.
Prayer helps the government, helps the authority.
Yanasaidia serikali, yanasaidia mamlaka.
1 Timothy 2 verses 1 and 2.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza na wa pili.
1 Timothy 2 verses 1 and 2.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza na wa pili
He said, pray for them that are in authority,
inasema waombeeni wale walio na mamlaka,
so that you will live a quiet life, so that you will live a peaceable life.
ili muishi maisha ya amani, ili muishi maisha ya amani.
Look at what is happening in Ukraine.
Angalia kinachotokea kule Ukraine.
No church, no market, nothing.
Hakuna kanisa, hakuna soko, hakuna kitu,
You cannot open the shops.
huwezi kufungua maduka, vita.
War. Why do you pray for Tanzania?
Kwa nini mnaiombea Tanzania?
So that there be peace.
Ili kuwa na amani,
So that you can go about your business.
ili muweze kuendelea biashara.
Prayer stabilizes the politics, stabilizes the economy, stabilizes the nation.
Maombi, maombi yanatuliza, yanatuliza uchumi, yanatuliza taifa.
It is prayer that is helping Tanzania, not Tanzania military, not Tanzania police.
Ni maombi ambayo inasaidia Tanzania, sio jeshi la Tanzania, sio jeshi la polisi.
It is prayer holding this nation so we can go about our business.
Ni maombi ambayo inalishika taifa ili tuweze kuendelea na biashara zetu.
Prayer helps the government,
Maombi yanasaidia serikali,
not the parliament. It's not the parliament that helps government.
sio bunge linalosaidia serikali, sio jeshi.
It's not the military. No.
Hapana, hapana.
No. The strongest military can be overrun by another military.
Jeshi imara linaweza likashindwa na jeshi jingine,
It's not the police.
sio polisi, sio jeshi la uhamiaji, sio usalama wa taifa, sio.
It's not the immigration. It's not the Secret Service. It's not. What is keeping Tanzania
Kinachoitunza Tanzania ni maombi.
is prayers. When you look at the history of this country, from Julius Nyerere unto other leaders, you will know from the time of colonial rule to the time of apartheid, to the time of the Southern and Eastern African conflict,
Ukiangalia historia ya taifa hili kutoka kwa Mwalimu Julius Nyerere mpaka viongozi wengine, utajua kutoka katika ukoloni mpaka muda wa ukombozi mpaka ugomvi wa East Africa, wewe utaamini
you will believe prayer is keeping this nation.
maombi ndio yanayoitunza hili taifa.
So we go to number 7. I want to be sure you are following me. What number are we going now?
Tunaenda namba ngapi sasa? Saba.
7. Good. Oh, you are following me. We have 22.
Tunazo 22.
You are in trouble this morning.
Asubuhi ya leo mko kwenye shida kubwa.
We are just 7.
Ndio kwanza tuko ya saba.
Hallelujah. Number 7.
Ya saba.
Prayer brings divine visitation.
Maombi yanaleta majilio ya kiungu.
Exodus chapter 2, 23 to 25.
Kutoka 2:23 mpaka 25.
Exodus 2, 23 to 25.
Kutoka 2:23 mpaka 25.
Prayer does what?
Maombi yanafanya nini?
It brings divine visitation.
Yanaleta majilio ya kiungu.
Hallelujah. When we want God to visit us,
Tunapomtaka Mungu atujilie, tunaomba.
we pray. You know, before I came here, I set up 3 prayer network
Unajua, kabla sijaja hapa niliweka network 3 za maombi
for this meeting.
kwa ajili ya kongamano hili.
There are people fasting for 21 days
Kuna watu wanafunga kwa siku 21
for me to be here.
ili mimi niwepo tu hapa.
There is another group, different group, waking up every morning for 2 weeks to pray 6 a.m.
Kuna kundi jingine tofauti, wanaamka kila asubuhi kwa wiki 2, kwa majuma mawili, saa 12 wanaomba kwa lisali moja kila siku.
They pray 1 hour every day. Then there are 500 people waking up midnight every day for the past 2 weeks to pray for this meeting.
Alafu kuna watu 500 wanaamka usiku kila siku kwa wiki 2 zilizopita kuomba tu kwa ajili ya kongamano hili.
Prayer is a serious business.
Maombi ni biashara inayotakiwa kumaanisha.
When you wake up in the morning, you're like, oh Lord, oh Lord. Are you a Catholic?
Unapoamka asubuhi unasema wewe ni Mkatoliki?
I love the Catholic prayer.
Napenda maombi ya Wakatoliki.
They don't suffer.
Hawateseki.
It's finished.
Imeisha.
But that does not break the yoke.
Lakini hiyo haivunji nira.
Hi. I wish it was that easy.
Hivyo tu.
No.
Hapana.
Prayer is a serious business.
Maombi ni biashara ya kumaanisha.
In the course of this meeting, I'll show you how Elijah prayed. Elijah.
Kwa sababu mkutano huu utakuwa jinsi gani Elisha alivyoomba na akaweka kichwa chake katikati ya miguu yake na kuomba usiku kucha.
He prayed and put his head and between his knees and prayed through the night. Hey, brother, you've not started praying.
Ndugu yangu, hujaanza kuomba wewe.
Sister, wake up.
Ndugu yangu, amka.
We are yet to pray.
Bado hatujaanza kuomba.
We are yet to pray.
Bado hatujaanza kuomba.
Hey, prayer
Maombi
causes divine visitation.
yanasababisha majilio ya kiungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Then number eight.
Alafu ya nane,
Number 8. Prayers breaks demonic manipulation.
maombi yanavunja uongo wa kipepo.
Prayer breaks demonic manipulation.
Maombi yanavunja uongo wa kipepo.
Daniel chapter 10, verses 12 and 13.
Danieli 10 mstari wa 12 na 30.
Daniel chapter 10, verses 12 and 13.
Danieli 10 mstari wa 12 na mstari wa 30.
What happened?
Nini kimetokea?
Bible said Daniel prayed.
Biblia inasema Danieli aliomba, maombi yakajibiwa, lakini mfalme wa akazuia hayo majibu, akapigana dhidi ya Danieli, na Mungu akamtuma malaika, malaika Gabrieli, afu akaja na kushinda hayo mapepo kwa maombi.
The prayer was answered. But the prince of Persia hindered that answer, fought against Daniel. And God sent an angel, Angel Michael, and he came over and defeated those demons. So prayers breaks demonic manipulations and hindrances and delays.
Yanavunja uongo wa kipepo na vizuizi na kuchelewa.
If you are here today and you are experiencing delays and demonic manipulation, you have to step up your prayer life.
Kwa uko hapa leo na unaona kucheleweshwa, uongo wa kipepo, inabidi uongeze maisha yako ya maombi, uongeza moto.
Increase the fire. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. When flies
Wakati hawa wadudu wanaporuka,
are perching around your pot, flies, what do you call flies? The little flies.
nzi wanaporuka,
When they perch over your pot as a woman, you're cooking,
wanaporukia katika chombo chako kama mwanamke unayepika, afu nzi wanaanza kuja.
and the flies start coming. Do you know when the flies will run away?
Unajua nzi wanapokimbia,
When you start burning the fire.
unapoanza kuweka moto zaidi,
No fly want to perch on a pot, a hot pot.
hakuna nzi ambaye atakurukia chombo kilichokuwa na moto,
Even if the fly is not born again,
hata kama yule nzi hajaokoka,
even if the fly is not a child of God, it's his hot pot of soup,
hata kama nzi sio mwana wa Mungu, akiona chombo cha moto cha supu hata kwenda hapo.
it will not go. Flies only perch on the cold pot.
Nzi wanarukia katika chombo ambacho ni kimepoa.
Make your life hot, and Satan will not come close.
Mfanye maisha yako yao ya moto, shetani hata kuja.
Make your life hot.
Washa maisha yako yao ya moto, fanya maisha yako yao ya moto.
Make your life hot. When the pot is hot, the fly does not go.
Chombo kinapokuwa cha moto, nzi haendi hapo.
Even if the fly is drunk, it goes near the pot.
Hata kama nzi amelewa, anaenda pale katika chombo, anaenda katika chombo.
It goes near the pot. That is how prayer is.
Hivyo ndio
Prayer is a fire that sends away the flies.
maombi ni moto, inaondoa nzi.
Prayer. I grew up in prayer.
Nimekuwa katika maombi, nimejifunza maombi, nilizaliwa tena katika maombi.
I learned prayer. I was born again into prayer. Prayer is the key.
Maombi ndio funguo, maombi ndio suluhisho.
Prayer is a solution. Church, we are going into prayer.
Kanisa, tutaenda kuingia kwenye maombi.
After this conference, we declare a period of prayer.
Baada ya kongamano hili, tunatangaza kipindi cha maombi.
Prayer will open heavens.
Maombi yatafungua mbingu.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 9.
Jambo la 9,
Prayer causes you to be humble.
maombi yanakusababisha uwe mnyenyekevu.
In fact, you cannot even pray if you are not humble.
Hasa huwezi hata kuomba kama wewe sio mnyenyekevu.
Second Chronicles chapter 7, verse 14.
Mambo ya Nyakati wa Pili,
If my people, which are called by my name, shall humble themselves and pray and seek my face and turn away from their wickedness, I, the Lord, I shall hear from heaven and heal their land.
kama watu wangu ambao wameitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso wangu na kugeuka kutoka katika njia zao ovu, mimi Bwana nitasikia kutoka mbinguni na kuponya maisha yao.
Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja asema amen.
Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja asema haleluya.
That's what Second Chronicles 7 verse 14 says.
Hiyo ndio Mambo ya Nyakati 2:7 inaposema.
If my people
Mambo ya Nyakati 14:7.
humble themselves. So what does prayer do?
7:14. Maombi yanafanya nini?
Prayer creates humility.
Maombi yanaleta unyenyekevu.
Let me teach you how to know somebody that's not prayerful.
Wacha nikufundishe jinsi gani kumjua mtu ambaye sio maombi.
Are you ready to learn? Oh, you're not hearing me.
Uko tayari kujifunza?
Are you ready to learn how to quickly know someone that's not prayerful?
Uko tayari kujifunza kwa jinsi gani unaweza kumjua haraka mtu ambaye sio mwana maombi?
He's very proud.
Ana kiburi mno, anajivuna.
Can I teach you how to know someone that's very prayerful?
Nikufundisha jinsi gani kumjua mtu ambaye ni mwana maombi?
He's very humble.
Ni mnyenyekevu mno,
Because even the position of prayer, look at me,
kwa sababu hata nafasi ya maombi, angalia, ni ya unyenyekevu.
is humbling. The position is, look at me.
Aniangalie,
Look at me.
niangalie mimi.
Then sometimes you go on the floor.
Mara nyingi unaenda mpaka chini,
It bends you. Prayer bends you.
maombi yanakuinamisha,
It breaks you.
yanakuvunja.
There's no room for,
Hakuna mahali pa kujivuna,
because you're already bending.
kwa sababu tayari umeinama, unaisujudu, unaenda chini, unajiweka mwenyewe chini.
You bow. You come down. You bring yourself low. Check the Bible.
Angalia Biblia, wale walioomba walikuwa wanakuja chini, walikuwa wanajivunja wenyewe, walikuwa wanalia.
Those who pray, they're always coming down. They're always breaking themselves. They're always shedding tears. They're always looking to God.
Mara zote wanamwangalia Mungu.
Prayer humbles you.
Maombi yanakunyenyekeza.
We have an elderly man of God in Nigeria, very prayerful.
Tuna mzee mmoja kule Nigeria, ni mwana maombi mno,
He's 80 something years.
ana miaka kama 80 na kitu.
Sometimes he kneels down and prays for hours
Mara nyingi anapiga magoti na kuomba kwa masaa, alafu hawezi tena kusimama.
and cannot stand up again. The personal assistant had to come helping him, and when he stands up, you see he wobbles like that.
Yule msaidizi akija aende kumsaidia kunyanyuka, anaanza kunyanyuka kwa kutetemeka namna hiyo,
But when he holds the microphone, even Satan salutes him.
lakini akishika microphone, hata shetani mwenyewe anampigia saluti.
Hi, you see power.
Unaona nguvu, maombi yatakunyenyekeza.
Prayer will humble you. Number 10. Yes, you are with me. Thank you. Number 10.
Kwa pamoja na mimi, asante. Jambo la 10,
Prayer causes healing. It produces healing.
maombi yanazalisha uponyaji.
Prayer produces healing.
Maombi yanazalisha uponyaji.
James chapter 5, verse 13.
Yakobo 5 mstari wa 13.
James 5, verse 13.
Yakobo 5 mstari wa 13.
The Bible says, if any of you sick,
Biblia inasema kama yote anaumwa, ombeni.
pray. Any of you afflicted, pray.
Kama una udhaifu, omba.
Call on the elders of the church to pray.
Unaita kanisa kwa ajili ya kuomba, afu upake mafuta,
Anoint you with oil. And the prayer will heal the sick.
na maombi yatamponya mgonjwa.
Or prayer will save the sick.
Maombi yatamuokoa mgonjwa.
That is verse 17. Verse 17 says, the prayer of faith will heal.
Mstari wa 17 unasema maombi ya imani yanaponya.
So prayer brings healing.
Kwa maombi yanaleta uponyaji.
If you are very prayerful, you notice that you get spiritually healthy.
Kama wewe ni mwana maombi, utagundua kwamba unapata afya ya kiroho,
Because there are some things that cannot stay in your body
kwa sababu kuna vitu ambavyo haviwezi kukaa kwenye mwili wako kwa sababu ya ule moto.
because of the fire. Hallelujah.
Haleluya.
Number 11, prayers bring supernatural protection.
Jambo la 11, maombi yanaleta ulinzi wa kiungu.
Acts chapter 12 verse 5.
Matendo 12:5.
Acts chapter 12 verse 5.
Matendo 12:5.
Prayers brings protection.
Maombi yanaleta ulinzi.
Peter was arrested, kept in prison.
Petro alifungwa, amefungwa gerezani, lakini Biblia inasema mstari wa 5, kwa maombi
But the Bible says in verse 5, but prayer was made of the church for Peter.
yalitolewa, yalifanywa na kanisa kwa ajili ya Petro.
And you know what happened?
Na unajua nini kilitokea?
Angels came and released him.
Malaika wakaja na kumfungua.
When you pray, you are more protected.
Unapoomba Mungu anakulinda.
I don't want to go into details because I'm just teaching.
Nafundisha tukose kuingia katika
Prayer brings you divine protection.
maombi, yanakuletea ulinzi wa kiungu.
Divine protection.
Ulinzi wa kiungu.
Number 12.
Jambo la 12.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 12.
Jambo la 12.
Prayer affects your friends and family.
Maombi yanaathiri marafiki zako na familia yako.
Job 42 verse 10.
Ayubu 42, Ayubu 42 mstari ule wa 10.
Job 42 verse 10. Prayer does what?
Maombi yanafanyaje?
Affects your friends and family.
Yanaathiri familia yako na marafiki zako.
Hallelujah.
Haleluya.
Bible says Job his life changed because he prayed for his friends.
Biblia inasema Ayubu ni kama badiliko kwa sababu aliombea marafiki zake, familia yake ikarejeshwa.
His family was restored. So when you pray, it affects your children, affects your wife, affects your family, affects everybody around you.
Kwa unapoomba inaathiri hata watoto wako, inaathiri mke wako, inaathiri familia yako, inaathiri kila mtu ambaye kuzunguka.
How many of you remember what the Bible, there's no scripture now. How many of you remember what the Bible says about Timothy?
Wangapi wanakumbuka kitu gani Biblia inasema kuhusiana na Timotheo?
Timothy had a prayerful grandmother.
Timotheo alikuwa na bibi ambaye alikuwa anaomba sana.
Timothy had a prayerful mother.
Timotheo alikuwa mama yake alikuwa ni mwombaji mno.
And Paul said, Timothy, your life is different from others
Na Paulo anasema Timotheo, maisha yako ni tofauti na ya kwetu
because of the prayer of your grandmother
kwa sababu ya maombi ya bibi yako na maombi ya mama yako.
and the prayer of your mother. So when you pray, it affects your children.
Kwa unapoomba inaathiri hadi kwa watoto wako.
I am a result of my mother's prayer.
Mimi ni matokeo ya maombi ya mama yangu.
I grew up, I used to be very angry. My mother can fast and pray.
Mimi nilikuwa na hasira sana, mama yangu alikuwa anafunga na kuomba.
I like this man is very boring.
Mama yangu anasema mtu anachosha.
But today, she's in the Lord.
Lakini leo yuko mbele za Bwana.
But I'm enjoying her prayer.
Lakini mimi nafurahia maombi yake.
I'm a result of a prayerful grandmother and prayerful mother.
Mimi ni matokeo ya bibi mwombaji na mama mwombaji.
Some of you, the prayer you pray cannot carry you.
Baadhi yenu maombi mnaoomba hayawezi kuwabeba.
So God uses the prayer of your parents.
Kwa hiyo Mungu anatumia maombi ya wazazi wenu kukubeba.
Have you not seen some very spiritual parents, but the children are not strong in the Lord?
Hujawahi kuona wazazi walio imara sana katika Mungu lakini watoto sio sana?
What do you think keeps those children
Unadhani kitu gani kinawatunza wale watoto katika hiyo shida yao na utundu wao?
in their stubbornness? It's a prayer of the parents.
Ni maombi ya wazazi.
It's a prayer of the parents.
Ni maombi ya wazazi.
What do you think is keeping America?
Wadhani kitu gani kinaitunza Amerika?
America is, let me keep my mouth shut.
Wacha ninyamaze.
America, very stubborn country,
Marekani ni nchi yenye shida nyingi,
but it's still prospering because of the prayers of yesteryears.
lakini bado inafanikiwa kwa sababu ya maombi ya siku zilizopita,
Prayers of the men of faith of yesteryears.
maombi ya watu wa imani wa miaka hiyo
Still keeping America.
bado inaitunza Marekani.
You know, I'm a spiritual son to late Archbishop Idahosa.
Unajua mtoto wa kiroho wa Idahosa, mimi natumika pamoja naye, nimekaa naye.
I served with him and stayed with him. And sometimes when I'm ministering, I feel it's not just my grace.
Mama wengine mhudumu, naona sio tu kwa neema,
The grace of Archbishop Idahosa
lakini neema ya Idahosa iko juu ya maisha yangu pia.
is upon my life. The prayer of a man or woman affects his children, whether spiritual children or physical children.
Maombi ya mwanamke au mwanaume inaathiri watoto wake, iwe watoto wa kiroho au watoto wa kimwili.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number 13.
Jambo la 13.
Amen.
Amen.
Number 13.
Jambo la 13.
Prayer gives you victory.
Maombi yanakupa ushindi.
Exodus 17 verse 11.
Kutoka 17:11.
Prayer gives us victory.
Maombi yanatupa ushindi.
The Bible says when Moses lifted up his hands, what happened?
Biblia inasema wakati Musa alipoinua mikono yake, nini kilitokea?
The children of Israel had victory.
Wana wa Israeli walipata ushindi.
Prayer gives victory.
Maombi yanaleta ushindi.
Prayer gives you victory.
Maombi yanakupa ushindi.
That is why we should pray.
Ndio maana inabidi tuombe.
That's what the Bible says.
Hicho ndicho Biblia inasema.
1 Timothy chapter 2 verse 8.
Timotheo wa kwanza 2:8.
1 Timothy chapter 2 verse 8.
Timotheo wa kwanza 2:8.
I wish that men go everywhere lifting up their holy hands.
Kwamba natamani watu waende kila mahali wainue mikono yao.
There is no time. I will teach you on the different postures of prayer. No time.
Hakuna muda, lakini ningekufundisha namna mbalimbali za kuomba.
But the Bible says, I pray men go everywhere lifting up holy hands.
Biblia inasema watu waende mahali kila mahali wainue mikono yao mitakatifu.
And the Bible saying that Exodus 17:11 that we read, that Moses lifted up his hand.
Na Biblia inasema katika Kutoka 17 kwamba Musa aliinua mikono yake.
And if you check Exodus 14, Bible says, and Moses also lifted up the rod.
Na ukiangalia Kutoka 14 na inasema pia Musa aliinua jiwe, fimbo.
That is why when real prayer is going on,
Kwa hiyo hii ina maisha ya aina gani ya maombi inaendelea?
don't fold your hand.
Usikunje mikono unapoomba.
Don't put hand like this.
Usiweke mikono namna hii.
This is how hot prayer goes.
Hivi ndivyo maombi ya moto yanapofanyika.
Either you are clapping your hands or you are lifting your hand.
Au unapiga makofi au umeinua mikono yako.
You must not.
Hautaki kufunga mikono.
This is a sign of disagreement.
Hii ni ishara ya kukataa, kutokukubaliana.
This is a sign of worship
Hii ni ishara ya ibada na maombi.
and prayer. Amen.
Amen.
So when Moses lifted up his hand, the Bible says the children of Israel had victory.
Kwa hiyo Musa alipoinua mikono yake, Biblia inasema wana wa Israeli walipata ushindi.
Prayer will bring victory.
Maombi yataleta ushindi.
May you have victory in Jesus' name.
Na uwe na ushindi katika jina la Yesu.
Shout a loud amen.
Sema amen yenye nguvu.
Number 14.
Jambo la 14.
Prayer produces joy.
Maombi yanaleta furaha.
Simply put, prayer makes you happy.
Wewe weka tu kwamba maombi yanaleta furaha.
Prayer makes you happy. I will explain.
Maombi yanafanya uwe na furaha.
John 16 verse 24.
Yohana 16:24.
John 16:24.
Yohana 16:24.
You say, now you've not asked anything. Ask something so that I will answer and so that you have joy.
Inasema hata sasa hamjaomba kitu, ombeni kwamba niweze kuwajibu.
Philippians 4 verse 6 and 7.
Filipi
Philippians 4 verse 6 and 7.
4:6 na 7.
He said, when we pray, God answers it.
Anasema unapoomba Mungu anatujibu.
He says, suddenly the peace of God that passeth all understanding fills our heart.
Kwa ghafla ya amani ya Mungu ambayo inapita fahamu zote inajaza mioyo yetu.
Why does prayer make us happy?
Maombi kwa nini yanatufanya tuwe na furaha?
Because prayer generates an energy in you that handles issue itself.
Kwa sababu maombi yanatengeneza nguvu fulani ndani yako ambayo inamudu hali yenyewe.
Let me tell you how to know that your prayer life is going down.
Wacha nikwambie jinsi unaweza kujua kama maisha yako ya maombi yanashuka.
You start feeling moody,
Unaanza kupata hasira hasira, una huzuni,
sad, and sickly. Sickly, sick.
una magonjwa.
Anytime you feel moody and sad and sickly, something is wrong with your prayer life.
Mara zote unapopata hasira hasira na huzuni na ugonjwa ugonjwa, kuna kitu, kuna shida katika maisha yako ya maombi.
Drop everything you are doing that time.
Acha kila kitu unachofanya wakati huo, ingia katika maombi.
Go into prayers. Prayer generates joyful energy.
Maombi yanatengeneza nguvu fulani ya furaha, inakufanya uwe na furaha.
Makes you happy. That's why when Moses goes to the mountain and prays and comes out, the Bible says his face began to radiate.
Kwa hiyo Musa alipoenda mlimani na kuomba na kushuka tena, Biblia inasema uso wake ukaanza kung'ara.
I can know a prayerful person from his face.
Naweza kuona mtu ambaye anafanya maombi kwa sura yake tu.
Please look at your neighbor's face now.
Tafadhali angalia sura ya jirani yako.
Look at your neighbor's face.
Angalia sura ya jirani yako.
Say, neighbor, what am I seeing on your face?
Mwambie jirani, naona nini katika sura yako?
Amen.
Amen.
You can know prayerful from the face.
Unaweza kumwona mwana maombi kuna sura tu.
When you look at doctor,
Mwangalie dokta, unaona utukufu.
you see the glory. You look at mama, you see the glory.
Unamwangalia mama, unaona utukufu.
Look at your neighbor's face.
Angalia sura ya jirani yako.
What if you see somebody frowning?
Ukiona mtu amekutamana, mwambie tubu, tubu, tubu.
Tell him, repent, repent. Hallelujah.
Hallelujah.
Honestly, prayer generates an energy
Kiukweli maombi yanatengeneza nguvu
that makes you always looking bright.
ambayo anakufanya mara zote ung'are.
I've had people tell me, oh, you look very bright. I say, it's not the cloth.
Watu wamekuwa wakiniambia kwamba wewe unang'ara sana, sio nguo.
This thing is in the market.
Mimi nawaambia sio nguo, hichi kitu kiko dukani, nguo ziko dukani.
Everybody's wearing it. This thing is in the market. If you go to this Dar es Salaam market, you see two of these three.
Nguo ziko dukani tu na bei rahisi,
Very cheap. What you are seeing is the glory.
lakini unachokiona ni utukufu.
I've gone to an airport and people said, oh, you look bright. I said, I know what you are seeing.
Nimeenda kwenye uwanja wa ndege, watu wananiambia hata unang'ara. Mimi nawaambia najua unachokiona.
I know what you are seeing.
Najua unachokiona.
I know what I did throughout the night
Najua nilichokifanya usiku kucha ili wewe uweze kuona.
for you to see. Sometimes I stay for 18 hours.
Mara nyingine nakaa kama saa 18.
18. Can't just
Masaa 18 nikiomba, nikisukuma.
pumping. And you think I will not be bright.
Alafu nadhani nitakuwa sing'ai.
Then you see someone that's not prayerful.
Alafu naona mtu ambaye sio mwana maombi.
This is how he walks.
Hivi ndivyo anavyotembea.
How are you?
Unaendeleaje?
Oh,
Hivyo hivyo.
I'm just trying.
Najaribu jaribu tu.
I hope we survive.
Na sijui nitaendaje.
No, a man of prayer is a man of positivity.
Hapana. Mtu wa maombi ni
Is a man of faith.
mtu wa imani, ni mtu wa utukufu, ni mtu wa nguvu.
Is a man of glory. Is a man of power. Somebody shout power.
Unasema nguvu.
Yes.
Ndio.
Number 15.
Jambo la 15.
Prayer draws us near to God.
Maombi yanatusogeza karibu na Mungu.
Psalm 65 verse 2.
Zaburi 16, 165.
Psalm 65 verse 2.
Zaburi 65:2.
Prayer does what?
Maombi yanafanya nini?
Draws us near to God.
Yanatusogeza karibu na Mungu.
The power of relationship is communication.
Nguvu ya mahusiano ni mawasiliano.
If you must have sound relationship with God, you must be communicating with God.
Kama unataka kuna mahusiano ya imara na Mungu, ni lazima muwe mnawasiliana na Mungu.
How many of you have a friend here?
Wangapi mna marafiki hapa au ndugu wa karibu?
Or a close brother? He say he loves you.
Anasema anakupenda lakini hazungumzi na wewe.
He doesn't talk to you. He's not a good friend.
Huyo sio rafiki mzuri.
Good friends communicate.
Marafiki wazuri wanawasiliana.
Good friends, they speak to one another.
Marafiki wazuri wanaongea pamoja.
So prayer is speaking to God.
Kwa hiyo maombi ni kuzungumza na Mungu.
If you are close to God, it will show as you are talking to God.
Kama uko karibu na Mungu, itaonyesha kama vile unavyozungumza na Mungu.
How can you be my friend? You've not talked to me for 5 years,
Unaweza kuwa rafiki yangu afu hujazungumza miaka 5, miezi 6, mwaka mmoja, unasema huyu rafiki yangu.
6 months, 1 year. You say it's my friend. No, friends talk.
Hapana, marafiki wanazungumza, marafiki wanawasiliana.
Friends communicate. God is your friend.
Mungu ni rafiki yako, anataka uwasiliane naye asubuhi, mchana, usiku, usiku, unaamka, unazungumza na rafiki yako, unazungumza na baba yako, unazungumza naye, unamwabudu, unasema kitu.
He wants you to communicate in the morning, in the afternoon, in the night, at the midnight. You wake up, you talk to your friend, you talk to your father, you speak to him, you worship him, you say something. God wants you to draw close to him.
Mungu anakutaka ukaribiana naye.
That is prayer.
Hayo ni maombi.
Let me tell you something that will shock you.
Wacha nikwambie kitu, nitakushangaza.
Anytime God misses you, he allows something happen to you so that you come and talk to him.
Muda wowote Mungu anapokukosa, anaruhusu kitu kikutokee ili uje uongee naye.
It's funny.
Inachekesha, lakini ukweli.
It's the truth. When God says, he said, I've not heard this man's voice for 2 days,
Mungu anapoona kwamba sijasikia sauti ya ndugu huyu muda mrefu, kwa wiki moja, mwezi mmoja, na okay, sawa, najua cha kufanya.
for 1 week, 1 month. Okay, I know what to do. I will cause somebody to carry his wallet.
Nitasababisha mtu abebe waleti yake,
He will be so frustrated.
atachanganyikiwa sana, ataniitia mimi, alafu nitamjibu na kumuonyesha wokovu wangu.
He will call upon me, and I will answer him and show him my salvation. So when you are not praying, be careful.
Kwa hiyo kama huombi, kuwa makini.
God has a way of calling you back to himself.
Mungu ana njia ya kukuita kwenye njia yake.
This is very powerful.
Hii ni ya nguvu sana.
He can make someone to insult you.
Anaweza kufanya mtu akutukane.
He can make some, he can, God can allow something to happen so that he will rattle you and make you return back to him.
Mungu anaweza kuruhusu kitu kitokee ili kwamba ikuchangamshe kusababisha wewe umrejee yeye.
You can read that in the Bible.
Unaweza kusoma kwenye Biblia.
Anytime Israel sinned against God,
Mara zote Israeli tena dhambi kwa Mungu, Mungu aliwainua wana Wamidiani au Wafilisti au Wajebusai, watapigana na wana wa Israeli, alafu watapiga kelele na kumlilia Bwana, alafu Bwana atawarejesha tena.
God will raise the Midianites or the Philistines or the Jebusites. They will fight Israel. And Israel will shout and cry unto God, and God will bring them back. All that, God just wanted attention.
Kila wakati Mungu anataka tu umwangalie.
God just wanted attention.
Mungu anataka tu umwangalie.
So it's good you pray always so you don't fall into trouble.
Kwa hiyo ni vizuri kuomba kila mara ili kwamba usipitie matatizo.
Because God is a jealous God.
Kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu.
You can decide to allow something so that you seek for him.
Anaweza kuruhusu kitu ili kwamba wewe umtafute.
Number 16.
Jambo la 16.
Number 16.
Jambo la 16.
Prayer makes us succeed in life.
Maombi yanatufanya tufanikiwe kwenye maisha.
Prayer makes us succeed in life.
Maombi yanatufanya tufanikiwe kwenye maisha.
James chapter 5, verse 16 said that the prayer, effective Prayer of the righteous man avail.
Yakobo 5 na 16. Kwa maana maombi ile nguvu ya mtakatifu yashinda.
Prayer causes you to avail.
Maombi yanakufanya ushinde.
Number 17.
Jambo la 17.
Prayer breaks difficult yokes.
Maombi yanavunja nira ngumu.
Prayer breaks difficult yokes.
Maombi yanavunja nira ngumu.
Matthew 17:21.
Mathayo 17:21.
Matthew 17:21.
Mathayo 17:21.
Master, why couldn't we cast out the devil?
Bwana, kwa nini tulishindwa kukemea pepo?
He answered them, because this type cannot be cast out except by prayer and fasting.
Akawajibu, kwa sababu wakati huu huyu hawezi kutoka kukemewa bila kufunga na kuomba.
Number 18.
Jambo la 18.
Number 18.
Jambo la 18.
Why do we pray?
Kwa nini tunaomba?
Because when we pray, God speaks in the place of prayer.
Kwa sababu tunapoomba Mungu anazungumza mahali pa maombi.
God speaks in the place of prayer.
Mungu anazungumza mahali pa maombi.
Since prayer is a two-way communication, and God is not deaf and dumb, when we speak to him, he will speak to us.
Kwa sababu maombi ni mawasiliano ya njia mbili, na Mungu sio kiziwi na kipofu. Mungu anapozungumza naye, naye atazungumza na sisi.
Acts chapter 10 verse 10.
Matendo 10:10.
Acts 13 verse 2.
Matendo 13:2.
Acts 10 verse 10.
Matendo 10:10.
Acts 13 verse 2.
Matendo 13:2.
And as they were fasting and praying, the Holy Ghost spoke and said to them, separate Paul and Barnabas.
Asa kufunga na kuomba, Roho Mtakatifu akasema na kuambia kwamba mtawatenge Paulo na Barnabas.
So God speaks
Kwa hiyo Mungu anasema
to those who speak to him.
kwa wale ambao wanazungumza naye.
God speaks to those who speak to him.
Mungu anazungumza na wale wanaozungumza naye.
Prayer makes you to hear the voice of God.
Maombi yanakufanya usikie sauti ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sometimes I'm just in the worship like this, I start hearing God.
Mara nyingine nikiwa naabudu na naanza kumsikia Mungu.
Hearing God. I just like this morning as I sat here, I was worshiping.
Kama hapa asubuhi leo nimesimama hapa naabudu,
I'm hearing what he wants to do in the evening.
nasikia anachotaka kufanya mchana.
My wife is used to me now. She was like, what's the problem? I said, sorry.
Maombi ya mke wangu alikuwa ananiuliza nini shida? Naambia nimesikia sauti.
I heard a voice. He said, but I don't want to marry a spirit. I want to marry a human being.
Mke wangu ananiambia mimi sitaki kuoa roho, nataka kumuoa mtu kama wewe.
I'm sitting now. So I'm inside the toilet.
Nimekaa. Mara nyingine niko kwenye chooni.
You just hear, yes, sir.
Anasema yeye, nasema ndio bwana.
Any problem?
Kuna shida gani?
Why you, yes, sir, inside the toilet?
Kwa nini unasema ndio bwana huko ndani ya choo?
I'm hearing the voice of God.
Nasema nasikia sauti ya Mungu.
Prayer makes you to be spiritually sensitive.
Maombi yanakufanya uwe kiroho unasikia vizuri.
Sometimes people come to me for prayer, and as I'm looking at them, I'm seeing
Kwa hiyo watu wanakuja kwa kuomba, na ninapowaona naanza kuona vitu kwamba nasikia sauti, naona kitu fulani, naona kitu fulani.
something. Just hearing the voice, I'm seeing something. I'm seeing something. Hallelujah.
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 Let me give you a story so that before I run up.
Wacha nikupe simulizi.
One day they brought a guy they brought to a meeting.
Kuna ndugu alimleta kwenye mkutano wetu.
He's a professor, married to a blind lady.
Ni profesa. Alafu amemuoa mwanamke ambaye ni kipofu.
He proposed to her as blind, married her blind.
Alimuoa hivyo hivyo akiwa kipofu.
So when they brought her and the husband, they came, I'm about to pray.
Kwa walipomleta na yule mume wake akaja, nilikuwa naenda kuomba, alafu Mtakatifu akasema kwamba huyo sio mke wake,
Then the Holy Ghost said, that's not his wife. I don't think you understand.
kwamba sidhani kama mmenielewa.
The lady was angry.
Yule dada akakasirika.
She thought because she's blind.
Alidhani kwa sababu yule dada ni kipofu.
I said, no, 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 no.
Nikasema hapana, mimi sikudharau, lakini naona ufunuo kwamba huyu sio mke wako.
I'm not despising you, but I saw a revelation. You are not his wife. The meeting scattered.
Ule mkutano ukaondoka.
So they walked away from the meeting.
Kwa hiyo wakaondoka ule mkutano, wakachukua wakaondoka.
They entered their car, they drove off. I continued to minister.
Nikaendelea kuhudumu.
The Bible said, but we understand now in part.
Biblia wanasema tunaelewa kwa sehemu, baadaye tutaelewa vizuri zaidi.
But later we shall understand fully. 3 years after, the professor drove back to the church.
Miaka mitatu baadaye yule profesa akaja tena kwangu.
I said, this man has come to fight me now.
Nikasema sasa ndugu amekuja kukutana na mimi, sasa niko kwenye shida kubwa.
Oh, I'm in trouble. He said, no, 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 I came to see you. I said, please, please, don't be angry with me.
Akasema pale nimekuja kuona. Nikamwambia tafadhali usikasirike,
I didn't mean to embarrass you.
mimi sikumaanisha kukudharau.
He said, no, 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 no.
Akasema hapana, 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 nimekuja kuthibitisha nabii.
I came to confirm the prophecy. He said, you remember that my wife?
Akasema Mungu, yule mke wangu, yule mke wangu wa awali.
That my former wife? He said, former?
Nikasema wa awali?
When did you former her?
Kwa nini umemwacha lini?
He said, after that your prophecy, we went to the parents' house.
Akasema baada ya nabii yako tulienda katika nyumba ya wazazi wake,
And they wanted to cook for us.
Na walitaka kutupikia chakula.
And I'm sitting down like this.
Na nimekaa namna hii.
I'm tired. The women are preparing the food.
Wanawake wanaandaa chakula.
Then the young boy brought an album.
Alafu yule kijana akaleta album ya picha.
A photo album.
Akaleta album ya picha.
And said, while they are getting the food ready, just look through the album.
Akasema wakati wanaandaa chakula, angalia hii picha, angalia hii picha.
So I'm just checking pictures.
Kwa hiyo nikaanza kuangalia zile picha.
It was my wife's wedding album.
Ilikuwa ni album ya harusi ya mke wangu.
My wife was not blind.
Mke wangu hakuwa kipofu.
She was beautiful lady.
Alikuwa ni mzuri.
She married full marriage to a man.
Aliolewa na mwanaume hapo awali.
And one day, she packed her things and duped the man and left.
Na siku moja na akamwacha yule mwanaume.
The man was so devastated.
Yule mwanaume alichanganyikiwa sana aliyeachwa.
He placed a curse on her.
Alafu akaachilia laana kwake.
That's how she became blind.
Hivyo ndivyo alipopata huo upofu.
I never knew.
Mimi sikuwahi kujua.
And the dowry was not returned.
Na mahali haikurudishwa.
The bride price was not returned.
Mahali haikurudishwa.
And I've been suffering.
Kwa mimi nilikuwa nikiteseka.
I've been praying for my wife.
Mimi nilikuwa nikimwombea mke wangu.
I did not know that I'm married to somebody's wife.
Lakini sikujua kwamba nimemuoa mke wa mtu mwingine.
Please, Bishop, that your prophecy is true.
Tafadhali askofu, ile nabii yako ni kweli.
Because I don't know.
Kwa sababu mimi sikujua.
I said, yeah, this is not your wife.
Nikasema wewe ulisema kwamba huyu sio mke wangu.
Some prophecies may not be understood that day.
Baadhi ya nabii unaweza usielewe siku hiyo.
We may finish the conference.
Tunaweza tukamaliza kongamano,
Then you understand. Okay.
alafu baadaye ndio unaelewa.
Let's go to number 19, is it?
Namba 19.
Yes. Number 19. Because 18 means God speaks in prayers.
Yes.
Number 19.
19.
Prayer releases the presence of God and angels.
Maombi yanaachilia uwepo wa Mungu na malaika.
Luke 1:10 to 12.
Luka 1:10 mpaka 12.
Luke chapter 1, 10 to 12.
Luka 1:10 mpaka 12.
Prayer releases the presence of God.
Maombi yanaachilia uwepo wa Mungu.
Number 20.
Jambo la 20.
Prayer makes us to access wisdom and revelation.
Maombi yanatufanya tupate hekima na mafunuo.
Prayer makes us to access wisdom and revelation.
Maombi yanatufanya tuweze kupata hekima na mafunuo.
Ephesians 1, 16 and 17.
Efeso 1:16 na 17.
Ephesians 1, 16 and 17.
Efeso 1:16 na 17.
Number 21.
Jambo la 21.
Prayer opens the heavens.
Maombi yanafungua mbingu.
Prayer does what?
Maombi yanafanya nini?
Hello?
Hello?
Prayer does what?
Maombi yanafanya nini?
Opens the heaven.
Yanafungua mbingu.
Matthew 16 verse 19.
Mathayo 16:19.
I give to you the key of heaven.
Nakupa funguo za mbingu.
Whatever you open.
Chochote unachofungua.
Matthew 3 verse 16.
Mathayo 3:16.
Matthew 3:16.
Mathayo 3:16.
As he was there, the heavens opened.
Alipokuwa pale, mbingu zikafunguka.
So prayer opened the heaven.
Kwa maombi yanafungua mbingu.
If your earth is hard and difficult,
Kama hapa duniani pagumu na magumu,
it's because your heaven is locked and closed.
ni kwa sababu mbingu yako pia imefungwa.
You didn't hear me.
Hujanisikia?
If your earth is hard, it's because your heaven is closed.
Kama dunia yako ni ngumu, ni kwa sababu mbingu yako imefungwa pia.
And how do we open the heavens?
Na tunafunguaje mbingu?
By prayer.
Kwa maombi.
I want this to be a prayer church.
Nataka hili kanisa leo kanisa la maombi.
I want you to be prayerful Christian.
Nataka nyie muwe wa Kristo mwenye maombi.
From today, your prayers shall be answered.
Maombi yenu kwa sababu yatajibiwa.
And now the last one.
Na sasa ya mwisho.
Somebody should be happy for the last one.
Mtu mmoja inabidi afurahie hii ya mwisho.
The last one.
Ya mwisho.
Number 22.
Jambo la 22.
Prayers waters your seed.
Maombi yanamwagilia mbegu yako.
Prayers waters your seed.
Maombi yanaimwagilia mbegu yako.
When we sow into the kingdom,
Tunapopanda katika ufalme,
give offering and tithes, and we don't pray enough, the seeds die.
unapotoa zaka na sadaka, na hatuombi vya kutosha, mbegu zinakufa na hazizalishwi, hazichipui.
They don't germinate. That's why you hear people say, I gave to God, I didn't see results.
Ndio maana unasikia watu wanasema, nimempa Mungu, sijaona matokeo.
I paid tithes, I didn't see results.
Nimelipa zaka, sijaona matokeo.
I offered money, I didn't see results.
Nimetoa pesa, sijaona matokeo.
Results come by prayer.
Matokeo yanakuja kwa maombi.
Isaiah 55, verse 10 and 11.
Isaya 55 mstari wa 10 na 11.
Isaiah 55, verse 10 and 11.
Isaya 55 10 na 11.
When we put seed on the ground, it does not go void.
Unapoweka mbegu ardhini haiendi bure, ni kama maji ya mvua yatakapokuja kutoka mbinguni na kuimwagilia ardhi na kufanya ile mbegu iweze kuchipuka.
It is like the water of the rain that come from heaven and water the ground and make the seed to spring forth. Genesis chapter 8, verse 22.
Mwanzo 8:22.
Genesis 8, verse 22.
Mwanzo 8:22.
As the earth remaineth, seed and time and harvest shall not cease.
Kama ardhi mbegu kupanda na kuvuna hakutakoma.
So when we put seed and we need harvest, we need to water.
Kwa hiyo unapopanda mbegu na tunahitaji mavuno, inabidi tumwagilie.
What did Paul say?
Paulo anasema nilipanda, Apolo akamwagilia, alafu Mungu anatoa maongezeko.
I plant, Apollos waters, and God gives the increase. When we pray, we are watering the seed.
Kwa hiyo tunapoomba tunamwagilia mbegu.
So two things must go together.
Kwa vitu viwili lazima viende pamoja.
Listen to the balance of my message as I close.
Na balance message yangu, vitu viwili lazima viende pamoja.
Two things must go together. You must be a seed sower
Lazima uwe mpanda mbegu
and you must be a prayer warrior.
na lazima uwe mwana maombi.
If you don't sow and you are praying,
Kama haupandi na unaomba,
it is grasses that will come out of the ground.
ni majani ndio ambayo yatatoka hapo kwenye hiyo ardhi.
When the rain comes, is to water your seed.
Mvua inapokuja ni kumwagilia mbegu yako.
So prayer is the watering, and offering.
Kwa hiyo maombi ni maji na sadaka ni mbegu, ni kile ambacho unakipanda.
Seed is what you plant. So when rain comes, only the farmers that plant a seed that will harvest.
Kwa hiyo mvua inapokuja ni wale wakulima tu ambao wanaweza kupanda mbegu ambayo itatoa mavuno.
That's the problem we have in the church.
Hiyo ndio tatizo ambalo tunao kanisani.
People are speaking in tongues.
Watu wananena kwa lugha,
They pray morning till night.
wanaomba asubuhi mpaka usiku, haoni matokeo.
They don't see results. You know why?
Unajua kwa nini?
There's no seed in the ground.
Hakuna mbegu.
Let me show you one scripture.
Wacha nikuonyeshe andiko moja.
Psalm 126 verse 6.
Zaburi
Last one now. Last scripture for this morning. Psalm 126 verse 6.
126:6.
Let's read in English and Swahili.
Tuisome kwa Kiingereza na Kiswahili. Zaburi 126:6.
Yes, read in Swahili.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichipuapo mbegu na kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichipuapo miganda yake.
English. He, watch this, too powerful, that goeth forth and does what? Excuse me, make it loud. And does what?
Kwa nguvu, kwa nguvu.
Weeping is prayer. Weeping is intercession.
Kulia ni maombi.
That's what you do when you are praying.
Hicho ndio unachofanya unapoomba, unalia.
You are weeping. He goes forth weeping.
Anaenda ukilia.
But watch this. He accompanies that weeping with what? With precious seed in his hands.
Lakini huko kulia kunaendana na mbegu kwenye mikono yake.
He will come back again, rejoice, bringing the harvest or the sheaves with him.
Atarejea tena akiwa na furaha, akiwa na mavuno yake.
The church people, they only weep.
Watu wa kanisa wanalia tu, hawabebi mbegu.
They don't carry precious seed. When you only pray and you don't carry precious seed, you are like a farmer that is not planting but is praying for rain.
Unapoomba pekee alafu ubebi mbegu ya maana, ni kama mkulima ambaye hapandi lakini anaombea mvua.
Oh God, bring rain.
Bwana, leta mvua.
Oh, this is a farming season.
Kwamba
Lord, bring rain.
leta mvua.
Then the rain comes and falls.
Alafu mvua inakuja, inanyesha, lakini yule mkulima hakuweka mbegu pale kwenye ardhi.
But the farmer did not put seed in the ground. The rain is wasted.
Kwa hiyo ile mvua ni bure.
Christians know how to pray.
Wakristo wanajua kuomba, lakini hawajui kupanda mbegu.
They don't know how to sow seed. He that goes about weeping must also carry seed.
Yeye ambaye anaenda akilia lazima pia abebe mbegu.
That's why this morning I'm going to ask everybody to sow a seed for this conference.
Na ndio maana asubuhi ya leo tutaendelea kwa kila mtu apande mbegu kwa ajili ya kongamano hili.
Everybody.
Kila mtu, kama hauna
If you don't have 300,000 shilling, you will have 200,000 shilling, or you will have 100,000 shilling, or at least 50,000 shilling.
3,000, 300,000, au na 200,000, au utakuwa na 100,000, au angalau shilingi 50,000.
Every one of us, will sow seed for this conference so that in the evening, when the rains will fall,
Kila mmoja wetu lazima apande mbegu kwa ajili ya kongamano hili, ili pale jioni mvua itakapokuwa ikishuka,
when the winds will blow, it will fall on our seed.
zile pepo zinapokuwa zikipunga, itakushuka katika mbegu zetu.
There is no need for rain if there is no seed.
Hakuna haja ya mvua kama hakuna mbegu.
I'll show you something. I don't give me Genesis chapter 2 verse 5. I hope I got it.
Nipe Mwanzo 2:5, Mwanzo 2:5, Mwanzo 2:5.
Genesis 2 verse 5. I hope Give me in English first.
Niweke kwa Kiingereza kwanza.
Genesis 2 verse 5.
Mwanzo 2:5. Mwanzo 2:5.
Let me be sure before you read.
Kwa Kiingereza kwanza.
Good. Good. And no shrub of the field appeared on the earth. No plant appeared. Yes. Sprung up. Why? Because the Lord did not allow rain to fall on earth. Why did the Lord not allow rain to fall on earth?
Kwa nini Mungu hakuruhusu mvua? Kwa sababu
Because there was no man to put the seed on the ground.
hapakuwa na mtu wa kuweka mbegu chini.
When there is no seed in the ground, God did not allow rain.
Panapokuwa hakuna mbegu chini, Mungu haruhusu mvua.
Why?
Kwa nini?
Because the purpose of rain is to water your seed.
Kwa sababu kusudio la mvua ni kunyeshea mbegu yako.
Man is created in verse 7,
Mwanadamu ameumbwa mstari wa 7,
but the seed did not enter the ground because man was not yet created.
lakini mbegu haikuingia kwenye ardhi kwa sababu mwanadamu alikuwa hajaumbwa bado.
By this scripture, man was not yet created in the physical form.
Lakini kwa andiko hili mwanadamu alikuwa hajaumbwa bado katika hii hali ya kuonekana.
He was in the spiritual form.
Alikuwa katika ulimwengu wa roho.
In chapter 1, he made man, but now he needs to put him on the physical form.
Katika pale sura ya kwanza alimuumba mwanadamu, lakini sasa inabidi amfanye mwanadamu aonekane.
So there was no man to put seed in the ground, and so there was no rain.
Kwa hapa kuna mwanadamu wa kuweka mbegu katika ardhi. Kwa hiyo hapakuwa na mvua.
When you pray without sowing seed, you waste your prayer.
Unapoomba pasipo kupanda mbegu, unapoteza maombi yako.
Can we rise on our feet?
Tusimame kwa miguu yetu.
Drop your pen and paper.
Weka vitabu vyako chini, weka Biblia yako chini na inua mikono yako juu.
Drop your Bibles. Lift your hands up. Lift your hands up.
Inua mikono yako juu.
I'm going to call people in stage by stage.
Nitaenda kuita watu awamu kwa awamu.
Before we do that, can you clap your hands and pray and say, God, give me the grace to pray.
Piga makofi na uombe Bwana akupe neema ya kuomba.
Thank you, sir. Lord, give me the grace to pray.
Nipe Bwana akupe neema ya kuomba.
Come on, come on, keep clapping your hands and pray.
Piga makofi, piga makofi ukiomba.
Keep clapping your hands and pray.
Endelea kupiga makofi ukiomba.
Keep clapping your hands and pray.
Endelea kupiga makofi ukiomba.
Listen to me.
Nisikilize.
How many of you enjoyed this conference?
Wangapi mmefurahia hili kongamano?
How many of you enjoyed the conference?
Wangapi mmefurahia hili kongamano?
Are you blessed?
Umebarikiwa?
You believe God for something?
Unamwamini Mungu kwa ajili ya kitu fulani?
Doctor is going to tell you how somebody brought his car
Daktari atakwambia kuna mtu fulani alileta gari na kutoa gari yake.
and gave his car. When I finish, you do that.
Nitakapomaliza atakwambia hiyo simulizi.
He will tell you the story. It's a testimony.
Ni shuhuda.
I believe his life will not be the same again.
Naamini maisha yake hayatakuwa kama alivyokuwa.
Amen. Don't worry now. Don't worry now. Let's finish.
Usijali, usijali. Tumalize kwanza.
Let's finish. Let's finish.
Tumalize kwanza.
Now, I want, if you will give 300,000, you bring it today or tomorrow or next Sunday.
Nataka kama utatoa 300,000, utaileta leo au kesho au Jumapili ijayo, njoo hapa mbele.
Come. I need 10 of you who can give 300,000.
Nataka watu 10 ambao wanaweza kutoa 300,000.
10 or 20 of you come.
10 au 20, 300,000, 300,000.
Please come. You will give it, you will bring it.
Utaitoa na kuileta 300,000 kama mbegu.
Come, please come. Every one of you, there are 10 of you, come.
Yoyote, mko 10, yoyote.
Stand here. I need 10 people.
Nataka watu 10.
300,000 shillings.
300,000.
There are about 20 of you should come.
Watu 20 inabidi mje.
That's just about $100 plus.
Ni kama dola 100 zaidi na zaidi kidogo.
Come.
Njooni hapa mbele.
Come.
Njoo hapa mbele.
10 of you come.
Watu 10 njooni.
You will sow it as a seed.
Utaipanda kama mbegu na Mungu ataitumia kujibu maombi yako.
And God will use it to answer your prayer. Please don't stay back.
Tafadhali usibaki nyuma.
Maybe a teacher, you may be a public servant, or a business person, or student, or housewife, whatever you are, I need 10 of you who can give 300,000 shillings, which is about $100 plus.
Labda ni mwalimu, labda ni mtumishi tu wa kawaida, au mtu wa biashara, au mwanafunzi, au mke wa nyumbani, au popote ulipo. Nataka watu 10 ambao mnaweza mkatoa 300,000. Ni kama dola 100 na zaidi kidogo.
Come.
Njooni hapa mbele.
I'm still expecting 6 of you.
Bado nasubiri watu wa sita.
Don't stay back.
Usikae.
Don't hinder your blessing.
Usizuie baraka zako.
If you will give 200,000, come and join us.
Kama unatoa 200,000, njoo hapa mbele pia.
Please clap for them. Let them come.
Tafadhali njoo hapa mbele.
I need 10 people that can give 200,000 shillings.
Nataka watu 10 ambao wanatoa 200,000.
Out and give.
Njoo hapa mbele utoe.
You will never regret.
Hautajutia.
You will never regret.
Hautajuta.
You will never regret.
Hautajuta.
Come.
Njoo.
What a wonderful church.
Hili kanisa zuri.
Come.
Njoo.
Come.
Njoo.
Don't let somebody force you.
Usilazimishe mtu akulazimishe.
On your own, come.
Njoo wewe mwenyewe.
Come.
Njoo.
This is not trick.
Hii sio hii ni halisi.
This is real. You see this kind of wonderful conference?
Unaona hili kongamano zuri?
People put in their best to bring it to this level.
Watu wameweka kilicho bora ili kulifanya hilo kiwango hichi.
You know why some of you are not prospering in this church?
Unajua kwa nini watu wengine wamfanikiwe katika kanisa?
You are waiting for the apostle to put all his money.
Mnasubiri mtume aweke fedha yake yote, alafu wewe uweke chochote.
And you put nothing. And when God starts blessing him, you wonder why your blessing has not come.
Mungu anapoanza kumbariki yeye, unafikiri kwa nini unaanza kuwaza kwa nini anabarikiwa yeye tu?
Please come for your own blessing.
Tafadhali njoo kwa baraka zako mwenyewe.
You must be part of the gospel.
Unataka kuwa sehemu ya Injili.
Finally, you can give 100,000 or 50,000.
Unataka kutoa 100,000 au 50,000.
Everybody should come now.
Kila mtu inabidi aje sasa.
Everybody.
100,000 au 50,000, njoo hapa mbele.
Step out. Can we clap for them as they come?
Tuwapigie makofi wanapokuja.
Everybody.
Kila mtu, usisubiri chochote.
Don't wait for anything. Don't look at me like that. Come.
Usimwangalie miujiza.
Everybody.
Kila mtu 100,000 au 50,000.
100,000 or 50. Please come.
Tafadhali njoo.
Don't stop coming. Keep coming.
Usikae.
You will give it.
Utaitoa.
God will use it and water it and bless you.
Mungu ataitumia na kuimwagilia na kukubariki.
Please come.
Tafadhali njoo.
You will give 100,000 or 50,000.
Utaitoa 100,000 au 50,000.
Please come.
Tafadhali njoo.
How much is 50,000 shillings in dollars?
In dollars at 25.
Who knows how to?
25.
$25? That's like, yeah, some of you can make it. Please come.
50,000, tafadhali njooni hapa mbele. 50,000 au 100,000.
Come. Some of you are still standing.
Wengine bado mmesimama.
Let me come down to 25 shillings, 25,000 shillings, is it?
25,000.
25,000 shillings.
Unataka kupanda mbegu ya shilingi 25,000, njoo hapa mbele.
That's like $10.
10, 10, 10, 10, 12 dollars.
Please, please, I don't want to see you still standing. Even if you're a baby.
Hata kama ni mtoto.
I teach my children, grandchildren, they give.
Nafundisha wajukuu zangu jinsi ya kutoa.
Come.
Njoo upande mbegu ya shilingi 25,000.
Do you know what the Bible says?
Unajua Biblia imesemaje?
It says, when you hear his voice, do not harden your heart.
Inasema unaposikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
The day God calls you and you don't answer, one day you will call him
Siku ambayo Mungu anakuita na hautajibu, kuna siku moja utamuita na hata kujibu.
and he will not answer. So when he calls you, answer.
Kwa hiyo anapokuita wewe, jibu, kwa sababu siku moja utakapomuita yeye pia atakujibu.
Because one day, when you also call him, he will answer you. I'm teaching you how to give.
Na kufundisha jinsi ya kutoa.
I'm not forcing you.
Sikulazimishi, sikushawishi, sio kwa ajili ya mfuko wangu, ni kwa ajili ya kongamano.
I'm not extorting you. It's not for my pocket. It's for the conference. I want you to do it with joy.
Nataka ufanye kwa furaha jioni ya leo.
This evening, if you can bring your own, try your best.
Kama unaweza kuleta ya kwako, tafadhali jaribu vya kutosha.
I will call and I will collect it while I'm praying and drop it here for the ushers to come.
Nitaikusanya nikiwa naomba na kuiweka hapa, lakini kama huwezi kuileta Jumatatu au Jumapili ya wiki ijayo utaileta.
But if you cannot bring it, Monday or next week Sunday, you will bring it. Lift your hands up.
Inua mikono yako pale ulipo.
Please thank him. Don't ask him for anything.
Tafadhali,
Thank him that he who gives, you finally have opportunity to give him.
tafadhali mshukuru kwa sababu yeye anayetoa sasa hivi wewe unaenda kumpatia.
Thank him. Thank him and say, God, you that gives me life, you that give me hope, you that keep me alive, who am I that I'm privileged to now give to you?
Mshukuru, mwambie Mungu, wewe ambao unanitoa, umenipa uzima, wewe ambao umenipa tumaini, wewe ambao umenipa uzima, mimi ni nani ambaye naheshimishwa sasa kukupatia wewe?
Please pray and say, Father, you that have preserved me and fought my battles, what a joy!
Tafadhali omba. Asema Baba, wewe ambao umenitunza na kutunza ili furaha iliyoje kwamba mtoaji anapewa, mimi nitatoa kwa mtoaji.
Give to the giver. I give to the giver. Say something.
Sema kitu, omba.
Pray. Father, in the name of Jesus, thank you for your people.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa watu wako, ninawabariki.
I bless them. Say amen to that prayer.
Sema amen.
I bless you.
Nawabariki.
Say amen to it.
Sema amen.
I bless you.
Nawabariki.